Mahali gani nipo, mahali gani nataka kwenda, kwa sababu lazima ufikirie zaidi ya vile ambavyo uko.
Mm.
Kwa mfano sasa hivi ukiniambia unafikiria nini, nasema okay, niliimba lakini naona sijaimba, natamani kuimba. Utasema mbona umeimba miaka mingi, kwa nini natamani kuimba? Ni kile kitu ambacho kiko kipya ndani yangu, nataka kufanya nini?
Okay.
Kwa hiyo nifanye mazoezi ya nini? Sauti, nifanye mazoezi ya mwili, nifanye mazoezi hata ya akili. Akili pia huwa unafanyiwa mazoezi kufikiria.
Okay.
Fikiria vitu vikubwa ambavyo kwa sasa huna, lakini vifikirie.
Okay.
Jitahidi kufikiria hata kama utafikiria mpaka kichwa kiume, lakini ufikirie ili ugundue jambo jipya.
Ai, watu watajiuliza kwamba hivi na Rose naye pia huwa anafikiria?
Nafikiria kuliko kawaida.
Ehe.
Yaani nafikiria kama nilivyokuambia, huwa napenda kufikiria jambo kubwa zaidi ya nilivyo sasa, ili niweze kumiliki mambo makubwa katika sekta zote.
Okay. Ndio. Aha.
Nimejifunza katika Biblia kuwaza mambo makubwa kuliko vile ambavyo niko kwa sasa.
Okay. Mhm.
Ukiniambia unataka kuimba, kwa nini unasema unataka kuimba? Naweza kuambia kwamba nataka kuimba sana kuliko ambavyo nimewahi kuimba.
Mm.
Nasema unataka uimbeje sana? Kuna vitu vingi kwenye muziki.
Mm.
Kuanzia muonekano, unachezaje, unaimbaje na unaimba nini?
Okay.
Yeah, kwa hiyo natamani huwa kuchokonoa kwenye moyo wa Mungu. Mungu anataka nini?
Okay.
Sisi ni wana wa Mungu. Mungu ana mawazo makubwa.
Mm.
Mungu hajaishia hapa kuumba, bado anaumba. Hata katika vipawa bado anaumba. Hata hicho ulicho nacho bado anaendelea kukiumba. Ni wewe kufahamu kwamba nataka uniimbie kitu kipya. Nini akili ifanye kazi?
Uh-huh.
Biblia inasema tumia akili zenu vizuri. Akili lazima ifikirie zaidi ya kufikiria kawaida ulivyo leo.
Oh yes.
Kwa sababu wewe huishi leo tu, unaishi na kesho. Okay, kesho yangu inakaje?
Mhm.
Yeah, nataka kufanya vitu vikubwa. Mimi sipendi kufanya vitu vidogo.
Wow. Na kuna siri gani ya kutamani kufanya vitu vikubwa na sio kuishia tu kufanya vitu vidogo?
Tuseme hivi, kwanza inategemea jinsi Mungu alivyokuumba. Maana Biblia inasema kabla sijakuumba nalikujua. Kwa hiyo kuna namna ile Mungu alikuumba special for wewe.
Okay.
Na kuna kutamani kwamba mbona huyu anafikiria hivi? Kwa nini mimi nisiwaze hivi? Mbona fulani anafanya hivi? Kwa nini mimi nisifanye hivi? Wote tumeumbwa na Mungu mmoja. Ndio huna, lakini ukikitamani na ukakiuliza kwa mwingine, ukatamani kujifunza kwa mwingine, utafanya vizuri zaidi.
Mm. Okay. Tabiri ndani ya nyimbo zako. Hivi ni nyakati gani hasa ambazo kwako zinakuwa rafiki katika masuala mazima ya utunzi wa nyimbo?
Nyakati zote mimi zinaweza kuwa rafiki, hata nikiwa njiani, natembea kwa miguu. Katika kutembea kwangu kwa miguu kabisa, huwa napata ufunuo kulingana na mazingira nilionayo.
Yeah. Okay.
Hata nikikaa kwenye gari napata ufunuo kulingana na mazingira nilionayo. Hata nikiwa hapa Mwanza naweza kupata ufunuo kulingana na mazingira hapa nilionayo, kwa sababu hiyo ndio desturi ya Yesu.
Okay.
Yesu alifanya kazi kulingana na mazingira aliyokuta wakati ule. Alizungumza na watu wakati ule, japokuwa maneno hayo yanaishi mpaka leo kwa wakati huu. Biblia inasema kwamba mambo haya yalifanyika kwa jinsi ya mifano ili kutufunza sisi tunaoishi kwenye miisho ya zamani.
Oh yes.
Kwa hiyo lazima nifikirie wakati huu nikiwa hapa mazingira haya Mungu anazungumza nini? Nikiwa hapa Mwanza kwenye mazingira ya Wasukuma Mungu anazungumza nini kuhusu hao? Kwa sababu mimi ninachoona na ninachokijua katika Biblia, mahali popote Yesu alipoenda alidili na watu wa pale kulingana na mazingira walionayo ndio waweze kuelewana.
Oh yes.
Mimi nikidili na Wasukuma na wajua kwa kiasi Wasukuma wakoje. Nikizungumza nao najua nitazungumza nao nini. Nikiimba kwao najua nitaimba nao nini.
Mhm.
Nitawaambia nini ili waweze kunisikiliza, najua. Yeah. Kwa hiyo napata ufunuo zaidi kulingana na mazingira nilionayo.
Oh yeah. Safi.
Au nyakati hizi kwa mfano unaona dunia sasa hii ikoje. Teknolojia imekuwa kubwa. Watoto waliozaliwa miaka ya kwetu sio hawa ambao tumewazaa sisi.
Mhm.
Kwa hiyo wanaufahamu kulingana na nyakati hizi, wanajua vitu vikubwa vya mbele hata kuliko hata sisi wenyewe. Kwa lazima watafute hawa watoto wanataka nini, hawa watoto wanawaza nini.
Mm.
Ukiwaambia vitu vya kina Yohana Mbatizaji hawatakuelewa. Lazima ujue. Hata Yesu alipokuja hakwenda kula asali na nyama porini na nzige. Alikuja alikula chakula cha kwetu kama kawaida kulingana na wakati alionao. Utazungumza nini kwenye kizazi hiki ukawaambia mambo ya zamani? Hawatakuelewa. Kwa hiyo haya mambo ya zamani ili yawafaidie wa sasa hivi, ni dili nao, nizungumze nao kwa lugha ipi? Kwa hiyo lazima utambue lugha ya kuzungumza kwa wakati huu na vijana wa wakati huu, la sivyo utawashambulia, utawamaliza.
Oh yeah.
Yeah.
Mhm. Utawashambulia, utawamaliza.
Utawamaliza.
Umezu
Tulikuwa tuko na wao, lakini walikuwa wananipiga nao kwa siri. Maana mtu kufurahia shida yako ni kukupiga. Na nielewa, ni mkono, yani kufurahia shida ya mtu mwingine, tayari umeshainua mkono unampiga baada ya kumsaidia.
Ndio.
Kwa hiyo wakati naandika ndio Mungu akaanza kunipa ufunuo, akanipa ufunuo, akanipa ufunuo, ndio huu wimbo kakamilika hapo.
Oh yes.
Yeah.
Moja kati ya mashairi yake mule ndani Rose Muhando aliandika akisema bado bado bado, nasema hamjaona bado, mawazo ya Mungu ni fumbo, akili za Mungu wachawi wapigeni,
Hamjaona bado. Ni fumbo. Ndio. Ni fumbo. Ongezeni bando. Wapigieni wa kibondo. Wabadilishe mitindo ya kuroga, sio kila siku kuroga na ungo.
Mpigieni na mabondo
Mabondo. Akome kuroga na mafundo.
na mafundo, nyundo sio kama gazeti la Shigongo.
Neno la Mungu ni nyundo, sio kama gazeti la Shigongo.
Yeye
Yaani lenyewe lina siri. Yeye hachunguziki, ni mwamba hatikisiki.
ni mwamba hatikisiki wala hapendi kiki, napenda sifa na muziki.
Wala hapendi kiki, anapenda sifa tu na muziki. Yeah.
Yeye anasema kamata, cheza, serebuka, lete mdundo.
Kamata pindo, cheza userebuke, leta mdundo. Yeah.
Asi, sasa hawa wa Kibondo hawa Mbona kama tunawaona ona hivi watu wa Kibondo?
Yeah. Yeah. Kibondo, Kibondo, Mabondo nilitafuta, niseme mimi somo ambalo nilikuwa nafaulu sana shule Kiswahili. Kibondo, Mabondo nilikuwa natafuta vina.
Vina okay, kwenye mashairi ndio.
Kwenye wimbo. Na Shigongo pia nilitafuta kina cha kukaa hapo. Kwa hiyo gazeti la Shigongo.
Shigongo hivi, Mheshimiwa Shigongo hajawahi kukufuata akasema vipi, mbona naona umenisema kwenye wimbo wako?
Uzuri namshukuru Mungu sababu Shigongo yeye kwanza ndo alikuwa mkosoaji wetu wa kwanza.
Ndio.
Kipindi cha magazeti yake alikuwa anatuchamba kweli kweli. Alikuwa anatuchamba kweli kweli. Akiamua kutuchamba, haya udaku alikuwa anatupeleka.
Magazeti yale ya udaku kipindi hicho.
Pelekea moto kweli kweli.
Ndio.
Ehe, sasa gazeti likisomwa leo vibaya, kesho linaandikwa, wanaandika habari zako tena nzuri ili leo kusema vibaya.
Ndio.
Lakini la Mungu halibadiliki.
Halibadiliki.
Likisema ndio, ndio, na halijawahi kubadilika. Gazeti la Shigongo manake linaongea vizuri leo, kesho linaongea vibaya.
Ni katika tasnia tu hiyo.
Amen. Tasnia ya muziki.
Okay, kwa upande wako kusemwa vibaya na vile vile kusimangwa kumekujenga vipi, yani kiimani?
Kiukweli mimi kwanza naomba niwaambie, siwezi kurahisisha mambo.
Au yani umenyong'onyezwa kiasi gani?
Majaribu yanaumiza, majaribu yanachoma, majaribu yanauma. Yaani mtu asikudanganye, yanauma.
Majaribu.
Lakini Biblia inasema yeye aliyeanzisha kazi ndani yangu ndio atakayeitimiliza. Nikilisoma tu hilo neno, nainuka, naenda, najitwisha Biblia yangu naondoka.
Oh yes.
Ehe, alafu anasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa hiyo kuna nguvu unayoipata kuvumilia yale mapito ambayo sio ya kawaida, sio ya mtu kukwambia pole. Kuna nguvu ya sirini ya kimungu ambayo yenyewe ndio inaongea nawe. Mfano, wakati nimelazwa kule Nairobi, niko peke yangu. Ile hospitali ni kubwa, wataingia watu wakubwa tu. Hakuingii mtu mwingine yoyote. Hakuna mchungaji ataingia aseme tuombe Yohana inasema hivi, hakuna. Nani kumenyamaza kimya. Kifupi lilikuwa dunia nyingine. Mimi kule nilikuwa najiona niko dunia nyingine kabisa. Yaani duniani siko, wapi siko, kuna namna yake kulivyo. Kwa hiyo na ni marufuku kusoma Biblia, ni marufuku kuomba.
Okay.
Kama ukiomba uiname uombe kimya kimya, lakini sio ile baba kwa jina la Yesu, ile Kipentekoste kule hakuna.
Okay.
Sawa?
Kimya.
Napiga na haribu na vunja hakuna. Yaani utavunja huko ndani kimya kimya. Kilichokuwa kinanisaidia ni imani. Kule ndo ni kunyanyua imani yangu. Nilinyanyua imani yangu kwa ukubwa kuliko nyakati nyingine zozote. Kama hakuna kuomba, kama hakuna kukemea, kama hakuna mchungaji anayekuja kutia moyo, yaani kitakacho kutia moyo ni imani.
Wow.
Lile neno ambalo lilikuwa ndani yangu, asema Daudi akasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako.
Ndio.
Yaani neno la Mungu nalikawe, ndio nilifahamu maana ya neno la Mungu na likae kwa wingi mioyoni mwenu. Maana yake itapita wakati wa shida, hutaona mchungaji karibu yako. Walitamani hata waje wagonge, wakakataliwa, mruhusi kuingia. Lakini nani atanisaidia? Lakini lile ambalo wachungaji walinifundisha nikiwa huko wakati wa uzima na afya, nina maringo na kila kitu naweza kusurvive, lile neno ndo lilonisaidia wakati napita kwenye magumu, ndo likawa linanena na mimi.
Oh yeah.
Ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitayaogopa mabaya.
Sitaogopa mabaya, vyote vyanifariji, huandaa meza mbele yangu.
Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Sijui nini na nini nini, popote uendapo nimeamuru uokolewe.
Wow.
Yale maneno sasa ndo yanaanza kufanya nini? Ndo yanasimama yanaongea na wewe.
Kuishi na wewe sasa.
Kwa hiyo Uvumilivu wangu wote, majaribu yanagonga, lakini lile neno lililokuwa kwa wingi ndani yangu ndilo lilosababisha sikumtenda Mungu dhambi.
Kwa hiyo kimya kimya.
Nilipofika mahali nikaumia. Unajua, nifika mahali naumwa, nasikia kama napigwa kisu kifuani, napiga kelele kubwa nikisema damu zinamwagika, lakini nikipimwa naambiwa hana damu. Daktari akafika mahali akasema sijui ninachokitibu. Sasa pale aliposema ndio nilipoanza kuinua imani yangu kwa ukubwa. Mimi nilipita mateso yenyewe, nilipita kuzimu yenyewe, nilipita moto wenyewe. Yaani Mungu tu ndo alishuka yeye mwenyewe kunitoa, kuninyang'anya kwenye mikono ya kuzimu. Kwa hiyo kuna wakati watu wasifikiria kwamba hii Bwana asifiwe, Wakristo waka